Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, karibu sana katika updates za Ibn Jazar TV ili kuweza kukujuza yale yaliyojiri ndani na nje ya Ibn Jazar. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, ni kukaribisha kwa kusema karibu. Wasomi wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania wametakiwa kutumia elimu zao katika kuwaunganisha Waislamu na badala yake kutotumia elimu hizo katika kuwaparaganyisha pia kuwavuruga Waislamu. Wito huu umetolewa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi, alipokuwa akiongea na jamii ya Wanajazari katika ziara yake ya siku moja aliyoifanya leo katika kituo hicho kinachopatikana Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoani Pwani.
Nendeni mkawaunganishe watu, msende kuwavuruga na kuwatofautisha watu. Kweli huko kuna kundi kubwa halina hicho, lakini pamoja na kwamba hawana hiyo, hayo mlokuwa nayo nyie, wanakubali kwamba nyie mnayo. Umeelewa vizuri hapo? Nacho kile kisa changu mara nyingi nakieleza, watu wengi wanadhani ni kichekesho, lakini ile ni elimu ile cha yule mtoto aliotoka kusoma mambo ya Qur'ani hayo, amesoma vizuri mambo ya qiraat. Basi wakampenda wazee wake waliompeleka kumsomesha, wakamkabidhi msikiti, madrasa, vyote vya Kiqur'ani anasimamia yeye. Akawa baadhi ya wakati anatumia viraa tofauti tofauti. Naijua ile, mshai kusikia ile wadhuhi wal-laili idha saji, kama hii ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum. Nyie mwajua zaidi kuliko mimi. Sasa wakati akisoma yale, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakuulizwa mbona wadhuhi, mbona baada ya alhamdulillahi anasema alhamdulillahi rabba baada ya rabbi. Nyie vipi nyie? Wazee wanamtizama tu. Akakosea, akasema hamjui kama ilmu ni bahari. Hapa kikatokea kizee kimoja kidarueshi, akamwambia tunajua kama ilmu ni bahari, ndio maana tunakuacha unazama. Tunajua. Usende akakukuta hayo. Katumia elimu uliokuwa nayo kuwaongoza watu, kuwasaidia watu. Tatizo tulokuwa nalo huko mtaani, mimi binafsi naliona, wote wenye maarifa badala ya kusaidia watu ndio wanawavuruga watu.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, amewataka vijana waliohifadhi Qur'ani nchini kushikamana pia kuendana na maadili ya Qur'an, maadili ambayo yatawasaidia wao kutopoteza mwelekeo wao katika maisha yao. Kauli hiyo ameitoa Sheikh Othman Ali Kaporo alipokuwa akiongea na wahitimu wa mwaka wa tatu wa chuo cha Ibn Jazar kitengo cha dini, chuo kinachopatikana wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Na pindipo utakapoona wewe hauko katika hali iliyokuwa nzuri pamoja na Qur'ani uliyokuwa nayo, basi irejee nafsi yako, kuna kasoro unazo. Hizo kasoro ndio zinakusababishia wewe kukosa vilivyokuwa vya msingi. Jirekebishe, nenda na istighfari zilizokuwa ziko nzuri. Istighfari tulizohusiwa mnazijua katika Qur'ani. Simameni na auradi swabahan wa masaa. Simameni na auradi za Qur'ani tukufu katika muraja, kwa sababu nyinyi ni watu wa auradi wa Qur'ani. Umehifadhi Qur'ani, kama una wirdul Qur'ani umefeli. Lazima uwe na wirdul Qur'ani ambao unausoma kila siku ili Qur'ani simfaliti kutoka katika kifua chako. Haya ni mambo ya msingi kabisa kuyaangalia.
Bingwa wa usomaji wa Qur'ani nchini ambaye pia ni mwalimu wa shule ya Ibn Jazar amemwacha hoi Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi baada ya kutumia qiraa ambacho kwa namna moja ama nyingine ni nadra sana kukisikia katika vizazi vya leo na hasa hapa nchini Tanzania. Qiraa hicho kimesomwa na mwalimu huyo Abdul Malik Ramadhan katika hafla ya kuwatunuku vyeti wanafunzi wa mwaka wa tatu wa chuo cha Ibn Jazar kitengo cha dini kilichopo wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani. Jiunge nami katika kukisikia qiraa hicho ambacho kwa namna moja ama nyingine naamini kwamba utapata utamu usioelezeka.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, na hizo ndizo zilikuwa update za leo kutoka Ibn Jazar TV. Kumbuka kwamba ndani ya wiki hii tutakuwa na kipindi maalum ambacho tunaamini kwamba kipindi utakifurahia sana. Ni kipindi gani? Ni kipindi cha Nani Mkali Wao, ambapo utawashuhudia vijana wakichuana kusoma Quran. Lakini jaji nambari 1 utakuwa ni wewe. Wewe ndiye kupitia komenti zako na like zako utaweza kusema ni nani mkali wako katika usomaji wa Quran wiki hii. Nikuache na kasida nzuri ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini utaipenda na itaweza kukuburudisha vilivyo. Kasida hii imeimbwa na wahitimu wa mwaka wa tatu wa kitengo cha dini cha Ibn Jazar. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Muhammad Isa Gingi. Burudika na kasida ya vijana hao.
أبي قارعة كالصواعق قوة ونور رفيق بالعيون مش بلاغ كساه الله أسمى بلاغتي.
كلمات الله لنا نزلت، كلمات الله لنا نزلت، كلمات الله لنا نزلت، كلمات الله لنا نزلت، كلمات الله لنا نزلت.
Ibn Jazar TV.